Na kwa bahati mbaya mamako akawa ndiye aliyekuwa mchawi ama babako ndiye aliyekuwa mchawi. Ile nyungu ya kichawi huwa haitoki nje ya ile nyumba, lazima iambatanishe na kitovu. Kuambatanisha ile nyungu na kitovu ni kumaanisha nini? Lazima mtoto wa nyumba hiyo, hata kama ni wa kitinda mimba, akabidhiwe ile nyungu wakati mama anaondoka. Anapokabidhiwa hiyo nyungu wakati mama anaondoka ama baba anaondoka, kwa sababu ya nini? Wali exchange uke wake. Kuna sarakazi huwa zinafanyika katika ulimwengu wa roho wa kichawi, na hiyo siri huwa wanafanya wote wawili, msichana akubaliane na mama, lakini hajuangi kumbe gharama ya hii ataishi akiwa tasa, hata waiza. So sio kila tasa unamwona ni tasa, unafikiri ni tasa tu kwa kuwa ni hivyo. Alikabidhiwa mzigo na in exchange akauza kizazi chake, so hatawaiza na anaendelea hivyo, either afike mahali hajaokoke atupe hiyo nyungu, lakini kabla kile ambacho walikula kiapo na mamake hakijamalizwa, bado anaendelea kuishi tasa. Wangapi mnajua mabinti waliookoka wanamtumikia Mungu kweli kweli na bado ni tasa? Alafu ukimuuliza anakuambia Mungu hajapenda. Wangapi mnaona hiyo? Mnajua wako ama wengine wamekaa wamekomaa hawajawahi. Sio jini lile linaitwa jini la ninio, si Maimuna. Wengi wamekaa kwao, wamefikia wakati wa kuolewa, hawajawahi olewa. Kwa nini? Waliozwa kitambo kabla hawajaolewa, so hawawezi toka kwa wazazi wao. Kwa sababu gani? Ile boma iliwaoza pale kwa boma, na kwa sababu hiyo watakuwa wakitembelewa pale, wanatumiwa pale kwa boma. Kama ni wanaume wanafuatwa hapo kwa boma na wanatembelewa usiku, kwa sababu Mathayo 15:13 inasema adui akaja wa usiku, wakati wa usiku akapanda nini? Mbegu mbaya. Katika 13:25 of Matthew 15:13 ndio inasema kenye alipanda adui kitang'olewa. So mnapoona watu wanatembea huko wako sasa, si kitu ya kukimbilia. Mtu huyo kuna mahali aliinitiatiwa na mamake. Hiyo haiendangi kwa anti, haitokangi kwa ngoo, inatoka kwa kitovu cha mama mzazi. Na wakati mwingine panapozaliwa mtoto na wewe huo ulikwepa ukapita hiyo kitu, shida itakuwa kwa ule mtoto. Mara nyingine anaweza zaliwa mtoto kilema ama akazaliwa mtoto asiweze kuwa mtoto wa faida. Naona mtoto anazaliwa lakini mikono iliko ile hivi. Hiyo mikono inamaanisha kwamba maisha yake ni ya kurudi nyuma, kwa sababu si ya hivi hivi ni kupokea, lakini hivi usiwahi pokea kazi yako urudi ukirudi chini. Vita ya kiroho. So sio kila kitu unaona unachukulia rahisi. Tukae kwa maombi wapendwa. Ongeza maombi. Amen. Tutawahubiria, wewe pia utatuhubiria, kwa sababu ibada zimekuwa mbili. Wewe pia utakuja hapo utuhubirie, lakini kama uombi utakuja hapo uanze kutupatia hadithi. Utakuja hapa uhubiri, lakini watu hawasikii chochote. Kile kitakusaidia ni kuomba. Amen. Mimi nitaomba, ndio tutaombeana, tutasimama kwa maombi. Lakini laiti ungelijua kile adui amekupangia, hata pastor mwenyewe ungesema, pastor, nataka sasa na mimi nisimame pia na wewe tuombe. Amen. So fika hapo, Bwana awabariki. Nataka tusimame.